Smile on SKG TV.
Hayo yamejili hapa wilayani Sikonge, kata ya Sikonge Madukani, ambapo wananchi wa kijiji cha Mlogolo pamoja na mtaa wa Majengo wamenufaika na miradi miwili ya visima ambavyo vitakwenda kupunguza kero ya maji katika maeneo hayo. Kwa nyakati tofauti tofauti, msemaji mkuu wa msafara ambaye aliongozana na baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu hapo wilayani Sikonge alikuwa na maelekezo kadha wa kadha ambayo aliyatoa mbele ya wananchi waliojitokeza katika uzinduzi wa mradi huo.
Muhimu kwamba hii ni bahati, na kama ni bahati ni kitu cha kutunza. Utakapotunza hichi na kingine kitakuja kingine, lakini leo kesho na kesho kutwa tuone kwamba kimeharibika, sidhani kama kingine kitakuja. Tuwe wamoja, maji yatekwe na Waislamu na Wakristo pamoja. Hii ndio sadaka yetu sisi. Wa alaikum salam.
Aidha, kwa upande wa serikali, afisa mtendaji wa kijiji cha Mlogolo ndugu Suleiman alikuwa na maoni haya yafuatayo.
Nitoe shukrani za dhati kwa niaba ya serikali. Tumeupokea mradi kwa mikono miwili na tunawaahidi tutaulinda na kuusimamia kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu wote. Lakini pia nilikuwa naomba msiishie hapa tu. Kwenye kijiji cha Mlogolo tuna wimbi kubwa sana la mapungufu ya visima vya maji. Kabla ya huu mradi ni kweli kulikuwa na adha kubwa sana ya maji. Wanakijiji walikuwa wanahangaika sana, walikuwa wanafikia hatua wanaenda kuchota maji usiku wa manane kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao ya kaya.
Na mara baada ya afisa mtendaji wa kijiji cha Mlogolo kutoa shukrani hizo, haikuishia hapo. Wananchi wa kijiji cha Mlogolo nao walikuwa na haya ya kusema.
Tunatoa shukrani kwa neema iliyotufikia kupata kisima cha maji, bomba la maji la kupampu. Tunawashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awazidishie riziki, awazidishie umri, siku nzito wafikie peponi. Sasa hivi tunashukuru Rabbil Alamin. Tulikuwa tunatoka usiku saa 8 za usiku, saa 9. Sasa hivi tunamshukuru Mungu, tumepata maji kijiji cha Mlogolo. Tunashukuru sana. Tulikuwa tunahangaika sana sana sana. Sasa hivi tunashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo baada ya kufika mradi huu tunashukuru sana kwa sababu tayari tumejikomboa kwa ajili ya maji.
Tunashukuru sana kwa msaada tuliopatiwa wa maji. Tulikuwa tunatembea umbali ni mrefu sana. Lakini kwa sasa hivi natoka pale na kuja hapa kuchukua maji.
Natoa shukrani kupata kisima cha maji na maji yako mengi alhamdulillah, ili kiweze kutusaidia kwa wananchi wote waliopo hapa. Kama jinsi maji yameonekana yanavyotoka, basi kina mama hawatasumbuka sana kwa maji.
Katika tukio hilo, baadhi ya viongozi wa dini wakiongozwa na shehe mkuu wa wilaya ya Sikonge Hassan alipata wasaa wa kutoa dua na kusema haya yafuatayo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu awajalie waliosimamia mambo haya.
Takbira.
Na sisi tuliopewa dhamana hii tuitunze.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.